In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know.
Samehe sana kaka. Haikuwa kusudio langu mimi. Ni shetani tu alinipitia. Samehe.
Utamsingizia shetani kwenye mangapi? Masumbuko kweli? Kweli wewe ndo kunilipa haya Masumbuko? Masumbuko, nimekutoa kijijini mdogo wangu. Nimeleta mjini. Nimekupa kazi. Nyumbani kwangu wamekuamini. Wewe ndo kunilipa haya? Masumbuko, Sonia ni mdogo wangu. Tayari umempa mimba Sonia. Masumbuko, huyu nani mdogo wangu Masumbuko, na unafahamu kabisa. Sijui umemrubuni vipi mdogo wangu Masumbuko mpaka hati miliki ya nyumba ambazo tuliachiwa urithi na wazazi wetu amebadilisha, ameweka jina lako. Wadogo zangu nimewakosea nini? Hivi baba na mama Mwankenja angekuwepo kweli mngefanya haya ambayo mnanifanyia mimi leo? Oliva mke wangu, unakosa nini mke wangu? Unakosa nini kwangu? Masumbuko, umetoka na wadogo zangu wote, mbona haitoshi? Umeenda kulala na mke wangu bado ukaona haitoshi. Huyu mtoto ambaye najisifu kwa watu na ndugu zangu nasema ni mtoto wangu wa kumzaa, kumbe Junior ni wa kwako. Masumbuko wangu nifanyie hivi mimi Masumbuko? Nimekufanyia kipi kibaya mdogo wangu? Kipi kibaya nimefanya? Anyway, hatuwezi kubadilisha haya. Haya maji yamekwisha kumwagika, hawezi kuzoleka tena. Oliva ni mke wangu na Oliva atabaki kuwa mke wangu, hilo halitabadilika. Na Junior pia ni mwanangu. Hii ya leo iwe kauli yako ya mwisho kusema huyu ni mwanao. Sasa una option mbili Masumbuko, kati ya Sonia na Naya. Utachagua yupi ambaye utakwenda kuishi naye. Lakini nitakiwa utambue kitu kimoja, tayari Sonia na kiumbe chako tumboni. Una machaguo mawili, una Sonia, una Naya. Kibiblia dini yetu hairuhusu kuwa na wake wawili. Hivyo option ipo kwako Masumbuko, utachagua kati ya Sonia au Naya, yupi utakayeishi naye.
Nisamehe sana. Nisamehe. Haikuwa kusudio langu.
Naomba unisamehe. Huo ndio chaguo langu mimi.
Oh, baby. Hii sasa sinabidi tuitengeneze nini natembelea sasa hivi.
Masu, hivi ni kweli mimba ya Sonia ni ya kwako?
Sisi tukamaliza lakini
Niambie ukweli, mimba ya Sonia ni ya kwako?
nisikize nikwambie mpenzi wangu. Sonia mimi kitambo nilishaachana naye. Sonia nilikuwa na mahusiano naye muda sana, lakini sasa hivi sipo naye, nipo na wewe. Hebu niamini mimi kitu ambacho nakiongea. Na unajua wazi peke yangu siwezi. Nakupenda wewe.
Na kuamini vipi?
Mpaka sasa hivi nipo na wewe. Sijui nikwambiaje nakupenda kiasi gani. Labda ningesimama watu ningekuwa nawaambia jamani, nakupenda, nakupenda, nakupenda wewe.
Kuna hakika Sonia huna mahusiano naye yoyote?
Ya, nakupenda.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Nakupenda sana.
Na mimi nataka mtoto.
Hello?
Masu, hivi kweli mtoto wa kaka ni mtoto wako?
Unajua nini mpenzi wangu? Pale hamna ukweli wowote.
The midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine.
Na ile issue ya sisteri pale na ukaamua kumchagua kwa dadangu mimi.
Underneath the sky painted with dreams, we chasing silent screams, caught in the spell of the cosmic night.
Nishakwambia lakini pia tambua pale ni mchezo ambao tunaucheza.
Okay, sawa. Nakupenda pia.
Asante.
Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent
Mdogo Junior sio mtoto wangu.
Unasemaje?
screams, caught in the spell of the cosmic
Junior sio mwanangu ba mdogo.
Hebu sitaki kunichekesha. Ni mtoto wa nani?
Bali ya Masumbuko.
Yesu wangu, tumekwisha.
Wewe umeyajuaje haya? Hujaniambia bado. Hebu ongea nikuelewe.
Leo tulikuwa na kikao pale nyumbani. Nimwita Masumbuko, Sonia mke wangu pamoja na Naya. Mke wangu amekiri kwamba huyo mtoto ni wa Masumbuko. Mbaya zaidi, Masumbuko ana mahusiano ya kimapenzi na Sonia na Naya.
Dunia simama nishuke. Ehe.
Alafu Sonia ana mimba ya Masumbuko. Alafu mbaya zaidi, Sonia ile hati ya nyumba ya urithi amempa Masumbuko.
Haya, wewe kaamua nini?
Nilimpa machaguo kwa sababu sikuwa na uamuzi, ningefanyaje sasa. Nilimwambia kitu kimoja Masumbuko. Nilimwambia Masumbuko kwamba mke wangu ni mke wangu, mke wangu hawezi kuwa mke wake, alafu yule mtoto ni wa kwangu, ni wa kwangu mimi. Nikamwambia achague mambo mawili, kwa sababu wale wote ni wadogo zangu na Masumbuko ni mdogo wangu, nitamfanya nini? Nimemwambia Masumbuko achague kuishi either na Naya au na Sonia, lakini kwa sababu Sonia ana kiumbe chake tumboni, nikamwambia ni vizuri akaishi na Sonia. Lakini maamuzi ya Masumbuko, huwezi amini, mama mdogo alichagua kwenda kuishi na Naya.
Kwa hiyo na wewe kwa akili zako timamu, yule mtoto sio wako, na bado umemwambia Maso eti aachana na mke wangu na mtoto wangu. Una akili wewe? Washenzi wakubwa nyinyi.
Glow where the stars align, we lose ourselves in
Kilichokukalisha hapa? Amka.
Tunaenda wapi sasa mama mdogo?
underneath the sky painted with dreams.
Kwa hao malaya wa huko nyumbani.
Tukafanya nini sasa?
Hujui cha kwenda kukifanya?
Silent screams caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight.
Naenda.
We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment.
Usichelewe mpenzi kurudi, si unajua tuna safari ya kwenda benki, tuchukue hela ya gari.
Sawa. Ngoja nitoke nje kwanza. Kwa wapi? Wewe huko ulipoenda huko mimi nishamaga muda. Nyuma yangu ni hapa. Ni hapa. Ulikuwa umezunguka kote, ni hapa bana ndugu yangu bana. Umeona? Wewe umezunguka. Ni hapa. Yaani umezunguka. Ilikuwa ni hapa, umezunguka kote. Ni hapa. Yaani nikwambie kitu kimoja. Umeona huu mbango?
Nimeonyeshwa kwamba tayari umeshafanikiwa huko mbangani. Cha ajabu simu zangu napiga haupokei. Mara ukipokea unafanya fu fu ili ionekane upo kwenye upepo. Nataka hela yangu sasa hivi.
Unajua hapa ndio nimesheka mambo yote yalikuwa sawa. Leo kitu ambacho kimebaki ni kitu kidogo. Kikamilika hicho.
Bana, mimi mwenyewe ni kijana kama wewe, natafuta maisha bwana. Sawa?
Nafahamu. Kwa hiyo ndio maana mimi sijataka kukuficha. Si unajua peke yangu siwezi, ndio maana nimekuita kwamba uje kuona mazingira. Ila hivi karibu mambo kidogo tu hivi itakaa sawa. Hapo kuna vitu navimalizia hivi. Nikimalizia tu ila na nitakuletea mimi mwenyewe.
Mimi dawa zangu sio za mchezo, sio za kudanganya danganya. Sasa mimi nimekuelewa. Wewe ni kijana mwenzangu. Najua huu mbango chukua, hautoniacha
Ah, tena.
Sasa mimi naenda kufanyia uhakika na unafanikiwa. Ole wako nikutafute tena. Utanijua mimi ni nani.
Kwa kile kilichotokea leo, sitaki kuamini kama bado una mazungumzo na Masu.
Wewe aliyekwambia kwamba nina mahusiano naye na?
Wakati nipo ndani nimesikia kabisa unaongea na Masu. Anakwambia nakupenda, sijui umejibu nakupenda pia.
Hivi wewe, mbona kama unafuatilia maisha yangu? Alafu hata huyo mtoto wa Masu mbona sio mtoto wake? Alafu unamsingizia tu mkaka watu eti mtoto wake. Mtoto afanani naye hata ukucha. Wewe huoni aibu wewe?
Hivi Sonia, mimi na wewe nani mkubwa? Maneno haya kweli ya kuniambia mimi?
Kwa hiyo kama mkubwa
Mdogo wangu Sonia, nakuonea huruma maana mimi haya yote nimeyapitia. Unapoelekea ni pabaya sana. Ujana ni maji ya moto yatakuunguza.
ungekuwa umesha kuunguza wewe na sio mimi.
Huoni kama hapo umekataliwa, mimba haina baba hiyo, haieleweki. Bora hata mimi. Wewe je?
Wapi umekitembeza huko mtaa mzima, umepata mtoto wa kuja kumbambikia kaka yangu, alafu leo unasema wa Masu. Hivi tukuelewe na nini wewe?
Wewe washenzi wakubwa nyinyi. Mnaenda wapi? Wapi mnaenda na wauliza? Kazi umalaya tu. Wewe umefanya nini? Eh?
Mke wangu, kwani kuna matatizo gani? Eti waje. Nimeondoka hapa, kikao tumeshakimaliza. Nimekuacha wewe kama mkubwa hapa, nikategemea nitakuta amani. Na nimeshakwambia kabisa mke wangu kwamba hii tatizo tufanye sisi tumeteleza, tulimalize kifamilia. Kwa nini unataka tena watu wakayajue huko mke wangu? Kwa nini unataka kumkaribisha shetani? Hivi kuna majaribu mengi kama majaribu aliyopewa Ayubu, lakini mbona aliyashinda? Kwani sisi tunashindwa kulishinda jaribu dogo hili mke wangu? Kwani unataka watu wajue? Unataka majirani wajue? Majirani wakijua mke wangu, hawaoni kama tutachafuliwa sisi? Hawaoni kama familia yetu itachafuka? Kwani unaendelea kumpa nafasi shetani? Kwani unataka shetani aonekane mshindi katikati yetu? Kuna shida gani hapa mamangu?
Mwanangu, kuna nini tena? Mwanamke unaongea naye hakujibu. Katumbua tu mijicho yake ilivyo mikubwa hivyo hakujibu. Hivi ni mwanamke wa design gani? Na una kaka sasa unaanza kumbembeleza mke wangu, mke wangu, mke wangu atakuwa yeye. Sasa kweli mwanangu wewe unaona kuna jambo hapo ambalo unaweza kujibiwa.
Mama, ungepunguza ukali wa maneno.
Bana mme wangu, pale ulivyoondoka nimekuta Sonia anaongea na Masu. Inaonekana kabisa Sonia bado ana mahusiano na Masu.
Sasa wewe nakuuma nini? Huyo Masu bado unamtaka? Nakuuliza bado unamtaka huyo Masu? Yaani unanikera wewe. Eh? Mbona mmeendekeza sana umalaya, ni mnanichanganya, mmenitia aibu sijawahi kufikiria katika hii dunia. Kazi umalaya tu umalaya, hakuna cha wifi, hakuna cha mdogo wa mtu, hakuna cha mke humu ndani.
Leo sina hela ya kukupa.
Okay.
Mbona angalia pembeni?
Amna. Niambie.
Kwa siku mimi nikiwa sina hela.
Oh, sina maana hiyo.
Sasa
Okay, nakusikiliza. Mpenzi wangu la hazizi.
nikuulize kitu.
Niambie.
Hivi kwa nini uliamua kufanya ujinga na watoto wangu?
Unajua sijui hata nikwambiaje, lakini ule wote ni mchezo tu, na mimi unajua wale nilikuwa napoteza tu na nili kwa sababu nakupenda. Na ndio maana niliamua kufanya vile ili kuweza kutengeneza. Na unajua wazi kabisa upendo wangu mimi upo kwako.
Sijui waga mna shida gani wanaume.
Nakupenda wewe.
Najua unanipenda lakini sijaelewa yani kwamba ulifuata nini kwa wale mabinti zangu wadogo afu watoto wenyewe wanuka mikojo wale.
Mimi nakupenda wewe na unajua wazi kabisa kila kitu
Sasa kama ni masuala ya hati, si nilishakwambia hilo swala niachie mimi. Wale ni watoto wangu. Chochote nitakachokiongea hawawezi kufurukuta. Haukuwa na ulazima kwenda kufanya ule ujinga.
sawa. Lakini yote nilifanya, wewe unaona mambo yalikuwa yanatokea pale. Niliamua kutengeneza nisije nikavuruga. Ila mambo yote yamekaa sawa. Na sasa hivi muda mchache tu mambo yatakuwa mazuri. Nakupenda mpenzi wangu.
Ila umenikera sana. Hujui tu. Ila kwa sababu mimi nakupenda, ndio maana.
Oh, sorry. Hello. Niambie mami, mke wangu mpenzi mtarajiwa, mama wa watoto.
Uko wapi mpaka sasa hivi? Jamani, kuna sehemu nataka tuende sasa hivi.
Okay, nakuja.
Nataka tuende nyumbani, kaka amenipigia simu.
Nakuja lakini nitachelewa kidogo.
Sonia dadangu kapata mchumba. Ndio. Wewe unafanya masiara wewe. Basi fanya haraka urudi sasa hivi tuende. Ndio. Sasa zawadi tunaachaje kupeleka? Haya basi.
Sawa sawa.
Kwa makini mpenzi.
Sawa, usijali mke wangu, nakupenda pia.
Haya.
Asa, karibuni sana Imani.
Asante.
Karibuni sana ndugu zangu.
Asante.
Nashukuru Mungu mmefika salama.
Ndio.
Karibuni sana. Mjisikie huru.
Na shida.
Karibuni sana nyumbani.
Asante. Tumeshakaribia.
Shukran sana.
Hapa ndo familia mzee Mwankenja yenyewe ndo tunaishi hapa. Karibuni sana. Mamdogo Aliniambia anafika.
Ndio.
Sijajua mpaka saa hizi, ila ngoja niwasiliane naye hapa.
Ndio.
Nimwambie kwamba mmeshafika. Samahani dakika moja.
Sina shida. Basi na tatizo lolote.
Hamna shida.
Baby, naomba simu yangu inaita. Halo.
Mamdogo. Ukijitahidi uwahi basi mamdogo. Yaani huwezi amini niko peke yangu yani. Wenyewe wapo kama sita
Najua, lakini unajua mwanangu,
hivi, lakini mimi niko peke yangu.
nilikuja huku kanisani. Kuna kikao leo. Sasa hapa nipo na mama mchungaji na wageni wengine.
Yaani niko peke yangu, hii ni aibu kwa kweli mamdogo.
Lakini nakuja mwanangu, usijali. Sasa hivi nakuja.
Hajaja Masumbuko hayupo. Naye hayupo. Sonia sijui yuko ndani na yeye. Yaani niko peke yangu, hii ni aibu kwa kweli mamdogo. Jitahidi basi nakuomba. Naomba tumalize hii aibu, tuifiche hii aibu, jitahidi basi. Sasa hivi.
Sasa hivi nakuja.
Ko mimi mama mchungaji mpenzi wangu. Mimi mama mchungaji, wewe baba mchungaji.
Sasa nataka
Okay.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the
Wewe shida nini?
Sasa mbona mambo basi ndugu yangu mtaalamu, mbona hivyo? Mbona mambo hayaendi?
Kwa upande gani mambo hayaendi? Hayaendi wapi? Mbona mambo yako vizuri tu?
Sasa ndugu yangu unaniangusha bana. Mimi naona mambo hayaendi, afu wewe ukija unataka hela ni kelele hela hela. Nani mimi hela sio tatizo, lakini tatizo mimi naona mambo yangu hayakai sawa.
Mambo yakae sawa vipi sasa? Au unataka mpaka tuanze kuua tena watu?
Mimi tena sio mmoja, tunataka hata kama inawezekana wote tunaua.
Mimi maswala mimi ya kuua sitaki. Ila dawa yako mimi nitakufanyia mambo yataenda vizuri.
Sikia bana, nikwambie mtaalamu. Mimi bana endapo mambo yaani mambo yatakaposhindikana bana, mimi nakubadilisha, naenda kutafuta mtaalamu mwingine.
Acha wewe.
Naenda huko Sumbawanga, naenda huko Chijwe, naenda Lusota huko.
Acha, usikurupuke.
Tena kama Lusota ndo kuna waganga kweli wenyewe wenyewe.
Usikurupuke.
Besa saizi.
Salama.
Karibuni jamani.
Asante.
Asante mno.
Na mama mdogo shom.
Baba kwema.
Kwema, habari za majukumu? Pole sana. Karibu sana mamangu.
Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni sana na samanini kwa kuchelewa kufika hapa. Maana majukumu nayo ni mengi. Kwa hivyo yani tusameheane tu.
Kama nilivyokwisha kukwambia hapo jana,
Be.
ugeni wenyewe ndio huu hapa. Hawa ndo wale wakwe zetu. Tukianzia na upande wangu wa kulia hapa, huu ni Sheikh Jumaa. Hapo ndo kijana mwenyewe muoaji, Sheikh mtarajiwa huyu Bwana Ali. Pale tunaye dada yetu hapa Bi Aisha. Hapo yupo mama Bi Mariam. Afu wameambatana na mzee kabisa, mzee wao hapo mzee Juma.
Sawa, karibuni. Kwanza hapa nimesikia majina ya Kiislamu eti.
We lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We let go of all that we know and dance in the stardust gentle.
Ni Waislamu tena? Lakini sio mbaya, karibuni sana.
Asante.
Mimi ndo mama yao mdogo. Karibuni nyumbani, jisikieni huru sana.
Hamna shida.
Karibuni sana.
Asante, tunashukuru.
Sawa, mimi nimekuja hapa kuja kumtambulisha mke wangu hapa. Na shangazi yuko pale. Mmoja mwenyewe nafikiri ni yule pale. Na yule pale mjomba wa mtu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwaona. Mete nimtambulishe na mke wangu hapa. Naye pamoja na shangazi ya mtu hapa amuone huyo binti mwenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo tuko haraka, tunataka tuondoke.
Mbona haraka sana? Yaani hata chakula hata maji ya kunywa tu.
Tulikuwa tunapita tu.
I see.
Kuja kumtambulisha hapa kidogo. Lakini tuko haraka haraka tunapita.
Tumuone kwanza.
Sawa.
Haya, sawa kama alivyoongea mzee. Lakini na mimi nahitaji kukaona kale kabinti. Katoto ketu tukaone. Ndio maana tumekuja hapa na wifi yangu.
Nimefurahi kusikia hivyo, maana nilijua mnaweza mkaondoka pasipo kumuona binti. Nisingejisikia vizuri. Kwa hiyo kama mmeamua kumuona binti mtamuona, yupo yani kajaa tele wala hajaenda popote. Santo.
Naam mama.
Sonia yuko wapi?
Nadhani atakuwa yuko ndani.
Kamlete.
Hamna shida. Samahani dakika moja.
Sonia! Mke wangu. Matatizo gani hao wageni wapo nje kule? Sonia! Sonia yuko wapi? Oliver. Sinaongea na wewe mke wangu. Tunasubiriwa huko nyuma, nimekuambia wageni wamekuja na nashangaa na muda wote umekaa huku, nikajua tena upo na Sonia, Sonia naye hayupo. Waoaji wako huko wanamsubiri mwali wao. Yuko wapi?
Mume wangu
Sonia, nini na wewe unasoma?
Sonia yuko hospitali.
Hivi mnazaje mnafanya mambo kienyeji hivyo jamani? Haya, hospitali kana kufanya nini Sonia? Na kwa nini hamjanipa taarifa mimi?
Hapana mume wangu. Mume wangu, baada ya mgogoro kutokea hapa nyumbani, Sonia aliamua atoe mimba. Ila mimi mume wangu nilimshauri asitoe mimba, ila aling'ang'ania. Damu nyingi sana zilimtoka na akalazwa.
Kwa hiyo yuko wapi? Amelazwa.
Mume wangu Sonia.
Amefanya nini Sonia? Amefanya nini Sonia?
Mume wangu Sonia amefariki.
Sonia amefariki? Oliver, unasemaje mke wangu? Kwa mazingira gani amefariki? Kwanza imekuwaje hamjanipa taarifa mnaenda hospitali peke yenu? Alafu mke wangu, haya mambo si yalikuwa ameshakwisha? Sikuwa tumeshamaliza haya mambo. Tumeruhusu mpaka wauaji wamekuja. Imekuwaje umemruhusu tena aende kutoa mimba? Mke wangu, kwa nini unisikilizaje wewe? Kwa nini umeshindwa kunisikiliza hata mara moja mke wangu?
Hatimaye sasa cheleko cheleko cheleko. Haya wanangu, mwali yuko wapi?
Kuna matatizo mamdogo.
Santo, kumekucha mwanangu. Haya matatizo gani?
Sonia amefariki.
Nini?
Sonia amefariki mamdogo.
Hebu mimi acheni utani wenu. Oliver, niitie Sonia huko ndani.
Oliver alimchukua Sonia amempeleka hospitali kwenda kutoa mimba.
Afadhali wametoa hiyo mimba. Oliver, mmefanikiwa mwanangu?
Nakuja namuuliza saizi hapa ananiambia damu zimemtoka nyingi sana. Kwa hiyo amefariki.
Yaani huyu mwanamke sijui uliwahi kumuokota wapi. Sijui. Oliver, wewe unataka nini katika maisha yangu? Wewe binti unataka nini? Eh? Unataka nini wewe Oliver katika maisha yangu? Haya, hebu niueni mlizike, niueni.
Sasa mdogo tena kuambia nini wageni?
Niache.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent
Ali,
Mama.
screams.
nilishakwambia yule binti achana naye, lakini naona kama hunielewi. Pale tumetoka pale hapaeleweki yani. Mara huyu ameingia, mara ametoka, yani hawaeleweki. Tunatoka pale tunakutana na fununu nyingine kwamba kuna yule binti ana mimba. Na mimba hiyo ni ya kwako.
Ma, sio kwamba sikuelewi. Kukuelewa na kuelewa. Ila ma, kwa nini mnapenda sana kumpa lawama mtoto wa watu mamangu? Amewakosea nini mama? Yaani msipende kumlaumu sana. Hivi unajua mimi mtaani nasema kwa mangapi huko mtaani?
Sio mstaarabu. Wanasema kuzurura mtaani kila mkona wanamfahamu yule binti. Eh?
Ni binti sio mstaarabu kabisa, hana familia yani yenye malezi mazuri. Eh? Ulielewa mambo yanavyoendelea? Wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia, hawaeleweki.
Dadija, shikamoo.
Marahaba kwema.
Kwema.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Da, hapa kuna habari kidogo.
Shida nini tena?
Habari gani tena mjomba, kusikitisha hiyo?
Yule mwanamke ambaye ulikuwa unataka kumposa inavyosemekana amefariki.
Mungu wangu.
Pole sana. Pole sana.
Alikuwa anataka kutoa mimba kafariki, lakini sasa huyu jamaa ndo ambaye amenipa habari zote. Nadhani huyu ndo angetusaidia kidogo atuelezee imekuwaje. Mbona nije naye kwanza tuwe maelezo.
Hebu tuelekeze baba.
Amepoteza maisha. Amefariki pamoja yeye na mtoto wake katika hospitali ya DTM. Alikuwa anajaribu kutoa mimba. Kwa hiyo amefariki, amepoteza maisha kabisa yeye na mtoto wake. Hizo ndo taarifa kamili. Namsikitikia sana kijana da.
Oa. Vipi wewe? Ah, sasa unajua nilikuwa niko na yule mbi mkubwa yule pale, nilikuwa naye guest rafiki yangu ndo natoka sasa hivi. Mdogo wake naye. Acha bana, amefariki. Ah. Sasa kwani mimi ndo nimemuua? Da. Kwa hiyo imekuwaje sasa? Da. Kwa hiyo hapo poa mwanangu, mimi nashukuru mwanangu, nashukuru kwa taarifa rafiki yangu, nashukuru sana.
Night glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle.
Ase, kwa hili ni Jumapili njema kwenu.
Sawa.
Tanguliwe na Bwana, lakini kuna vitu nilikuwa nataka niwasihi kidogo kuhusiana na tatizo lililowakuta.
Ndio.
Nafikiri wote mnajua kuwa sisi wote binadamu, mavumbini tutarudi. Kwa msife moyo sana kuhusiana na swala la msiba. Mungu yupo pamoja nanyi. Lakini hey, vipi? Vipi?
Ah, sawa mtumishi.
Kwema mtumishi.
Tunaona mnaondoka.
Yeye ndo tunarudi nyumbani.
Tunaenda nyumbani kidogo hapo, baadaye turudi kwenye kwaya.
Sawa, sasa muwai kwenda afu mrudi kwa sababu nishawanunulia umeme. Mfanye mazoezi, si unajua wiki hii tuna tamasha.
Sawa sawa.
Sawa, muwai kwenda afu muhamasishe wenzenu. Sasa hivi naona kama mmepoteana, yani mpo wachache sana.
Ni kweli.
Wapitieni mje mfanye mazoezi bwana. Haya, sawa. Kwa elini.
Haya, karibuni.
Lakini pia swala la mwanao Sancho ninamfuatilia, mwanasheria wangu yupo makini. Nafikiri muda si mrefu wiki hii hapa hii atakuwepo.
Sawa mchungaji, tunashukuru kwa maombi yako, umetutia moyo. Asante sana mchungaji wangu, na pia Mungu aendelee kukutia nguvu, aendelee kutusimamia.
Amina.
Amina mama mchungaji.
Mnaendeleaje?
Kwema, za kwako?
Za siku nzuri tu, mmeadimika?
Nzuri. Tupo.
Karibuni sana. Pia napenda kuwashukuru kwa kuwa pamoja nasi siku zote katika ibada na katika mambo mengine pia ya kikanisa. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana, azidi kuwaweka mwe pamoja nasi. Pia napenda kuwakumbusha siku ya Jumatano kutakuwa na ibada ya maombi. Kwa hiyo niko naomba muwai, maana nyinyi ndio tegemezi letu, ndio kila kitu. Kwa hiyo naomba sana kwa kweli sana sana Mama Santo usiniangushe, pamoja na dada wengine pia warembo, msiniangushe siku mje mpendeze, mje kawaida.
Haina shida.
Nashukuru sana. Basi muwe na Jumapili njema kwa elini, mwasalimie nyumbani. Sawa, asante sana, nashukuru. Baba, mimi niko naomba turudi nyumbani, sijui au bado una
Mimi nafikiri bado na kikao. Kuna watu wako ofisini pale.
Bado nakaa.
Kwa hiyo nafikiri wewe ungetangulia tu, mimi bado.
Basi haina shida baba. Basi acha mimi nitangulie nikaendelee na majukumu ya nyumbani, alafu tutawasiliana.
Haya sawa. Tutatumia gari. Haya sawa.
Basi kwa heri jamani, muwe na Jumapili njema.
Haya, kwa heri.
Nawapenda sana. Jumatano msahau kuwahi.
Haina shida mchungaji.
Haya, kwa heri. Kwa heri.
Haya.
Haya, asante.
Haya jamani, Jumapili njema.
Haya mchungaji, acha si twende.
Haya, Mungu awatangulie.
Haya, amina.
Sawa sawa. Vipi?
Safi mtumishi.
Yeah.
Ndio baba mchungaji.
Wameshaondoka bwana. Sasa wewe hapo kutoka sasa hivi nafikiri unaenda kwa mzee wa kanisa kule. Nafikiri baadaye jioni kuna ile pesa yako uliyohitaji kwa ajili ya nauli ya kurudi Makete. Kuna mtu nimemuhitaji anisaidie ile pesa. Jioni nafikiri atakuwa ameshanipa.
Nishukuru sana baba mchungaji. Barikiwe sana.
Sawa sawa.
Mungu akubariki baba mchungaji. Mungu akuongezee. Amina.
Amina.
Akuongezee zaidi ya hapa.
Sawa sawa, usijali, ni mambo madogo kusaidiana, si unajua.
Nakushukuru sana. Amina, amina, amina.
Haya sawa. Sasa poa basi, jioni nitakucheki. Haya.
Masumbuko. Samahani nakuomba mara vipi, unaelekea nyumbani?
Naam. Naam, ndio.
Basi niko naomba upande huku nikupe taarifa kidogo hadi hapo barabarani kusogeza.
Nashukuru sana mama mchungaji, ubarikiwe.
Hapana, mimi ndo
Hapa mimi ndo nimekuomba jamani. Wewe njoo tu, wewe usijali wala nini. Kwani unawaza hata usiwazi ndugu yangu. Hapana, sisi ni binadamu. Leo mimi nakusaidia na mimi kesho utanisaidia. Wewe usijue.
haina shida.
Basi.
Sasa ngoja nipaki kwanza mara moja hapa. Na nina mazungumzo na wewe. Okay. Nimeamua nipaki gari pembeni kwa sababu nina mazungumzo kidogo na wewe. Alafu kingine pia baba mchungaji bado tumemwacha kule ana mazungumzo na watu wa kanisa, kwa hiyo najua atakuja sasa hivi, kwa hiyo kuwa na amani.
Ndio. Sasa.
Mimi kimoja kikubwa ninachokuomba kutoka kwako, kwanza kabisa kabla ya yote, watu kutokana na watu wanavyokuzungumzia tangu hapo mwanzo, sijui mara tabia hizi, mara tabia hizi, mimi kiukweli naona kama watu wanakuzushia.
Ndio. Sawa.
Naona sio ya kweli. Alafu kingine kubwa zaidi ya hicho, mimi nimetokea kukupenda. Na kikubwa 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 nachotaka kutoka kwako, sitaki mambo mengi, pia sitaki kuzunguka. Nataka tu unipatie ujauzito. Tuna miaka karibuni 5 mimi na mume wangu, lakini hatukubahatika kupata mtoto. Lakini wewe umekuja tu mwaka jana, lakini umefanikiwa kupata mtoto. Nataka tu unipatie ujauzito ili niweze kuwa na mtoto na wewe.
Sasa mama mchungaji, inawezekanaje mimi kukupatia wewe ujauzito na ingalikuwa wewe ni mke wa mchungaji?
Ndio, sijakataa, mimi ndio ni mke wa mchungaji. Masu, nikwambie kitu, hamna kitu ambacho kinashindikana katika hii dunia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tukiweka mama uchungaji pembeni, mimi pia ni binadamu mwanamke na haki zangu.
Endapo mchungaji akijua, uone kama utakuwa unataka mimi katika.
Hilo hatakuja kujua. Alafu kingine, mimi ni mama mchungaji tu kiroho, lakini kinafsi mimi pia ni mwanamke kama wanawake wengine tu. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, si mama mchungaji, si nini. Wewe achana na hayo mambo. Wewe tu naomba unifikirie ombi langu nililokuomba na kuomba.
Sasa endapo mimi ninapokupatia huo ujauzito na unajua maisha yangu mimi yalivyo ni magumu, nawezaje kulea hicho kiumbe?
Kuhusu hilo swala la kulea mtoto, hilo halina shida. Yaani hilo usiwaze kabisa.
Mimi nilishafikiria hilo before. Ndio maana nikaamua kuja kuongea na wewe moja kwa moja. Nishafikiria mambo mengi. Nishawaza mambo mengi. Mimi ni mtu mzima, najielewa, najitambua. Kuhusu masuala ya kulea, sijui wewe usijali pia usiwaze. Wewe ninachoomba tu swala moja tu mimi la kunisaidia ni hilo tu, kunipa mtoto basi. Kazi yako itakuwa imeisha. Kwani hapo shida ni nini Masu lakini?
Shida ipo mama mchungaji.
Hamna shida.
Unaelewa wazi kwamba nyinyi mmenisaidia mpaka hapa nilipofika. Na bado nataka kuniongezea tatizo.
Najua pia, najua hilo. Ila nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Naomba unisaidie, mimi pia ni binadamu mwanamke na haki zangu. Kwa naomba unikubalie. Nakuomba mwanangu, nipo chini ya miguu yako. Mimi pia ni mwanamke. Kwanza hamna atakayejua kama mtoto ni wa kwako au kama wewe ndio umenipa hii mimba. Kwa hiyo usijali kuhusu hicho.
Umenipa wakati mgumu sana.
Ndio maana nikakuomba Masu, nielewe, nimekuomba Masu, ndio maana nikatumia ungwana. Kwa hiyo usijali.
Kweli unanihakikishia hamna mtu ambaye atafahamu?
Nakuhakikishia. Mungu ndo shahidi, ila nakuhakikishia hamna atakayefahamu. Mimi ni mwanamke najitambua, sio kama watoto wa 2000.
Echoes of silent screams, caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight.
Basi sawa, mimi nitajaribu.
We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic.
Sikia tu sijai kumuona, namsikia sikia tu mshikaji, lakini bado sijai kumuona.
Unamaanisha nini? Mdogo wangu, naomba unieleze ni kitu gani kilichokuta.
Yaani najiona kama sina bahati yani.
Amepata ajali. Sasa shida nini?
Hivi mume wangu, mbona unapenda kukata tamaa mapema sana? Shida ni mume wangu Tembeko.
Siamini kama anaweza akafanya kitu cha ukatili kiasi hicho.
Nimekwambia hayupo, unachotaka humu ndani kitu gani?
Leo nimekosea mama. Nilisema wako nyuma.
Yaani tangia nilipompa namba simu, ninasumbua zamani mpaka sasa hivi. Umenichoka eh? Kwa sasa hivi nafikia hadi hatua natafuta wanaume, si ndio?